Ngoja nishushe pumzi niheme mwana Kahena. Mwisho kabisa, mwisho ile nilikuwa nalitafuta namna kunieleza kwenye maelezo yako watu hujaligusa. Kuna dhana theories inasema kwamba huu ndio wakati wa Nabi kujipambanua zaidi ya mechi dhidi ya Club Africain. Itabidi acheze ligi kuu kwa ubora na ashindane kwenye group stage kwa ubora. Tena watu wakirejelea namna Simba pia msimu uliopita hivi kuna muda alikuwa na struggle. Kuna muda kama Simba waliamua tu kupita kimataifa. Walivyoona ligi huku tena mambo.
Tia maji, tia maji.
Sasa ukiitazama Yanga na haya maswali mawili, upambanie kubakisha ligi, lakini upambanie pia kutoboa makundi
Hapo tena kuna kombe la shirikisho hapo hapo Januari kuna, lakini nadhani uimara moja wa Yanga ni utajiri wa wachezaji ambao hawapishani viwango sana, ambao ni wengi.
na mapinduzi sima za kila kitu kimewekwa hapo.
Kwa mfano naweza kupangia list A na list B.
Nipangie
Djigui Diarra, Juma Shaban, Kibwana Shomari kushoto, Bangala na Dickson Job katikati, Khalid Aucho, Salum Abubakar kulia, Jesus kushoto, let's say Farid Musa, si ndio?
list ya hiyo
Faisal na Mayele. Hiyo A.
ambayo Champions League, yani shirikisho inashindana kwenye kimataifa.
Hiyo inacheza michuano yote ile inacheza.
Sasa bigi ambayo ina quality tena ambayo inaweza kushindana
Wana kipa bwana mdogo Abu Twalib Msheri, wanaweza wakampeleka kule Kibwana Shomari kulia, kushoto wakampeleka Lomalisa, katikati akacheza Mwamnyeto ambaye alikuwa achezi sana, akacheza Ibrahim Bacca, kiungo akampanga Zawadi Mauya, si ndio? Wakamchukua afu kile cha kwanza sikumtaja Aziz Ki. Aziz Ki ile sikumtaja.
Aziz Ki.
Kwa kama Aziz Ki ataenda cha kwanza, it means cha pili pia kuna nafasi ya kiungo mwingine kuingia kubadilishana na Sure Boy. Kama akienda kwanza, Sure Boy anakuja pili. Kwa hiyo kiungo amemaliza. Tuisila sikumtaja, anaingia kulia. Kuna Ambundo bado kushoto. Ndio striker anaweza kaa Clement Mzize, akacheza aiza na Makambo. Kwa hiyo unaona huo utajiri wa kikosi. Bado na wale ambao wanaweza wakarotate kwa mechi za muda mfupi, mfano bwana mdogo huyu Yusuf Athumani ambaye hivi karibuni amekuja, Dennis Nkane of course wanapata nafasi hata kwenye mechi kubwa, Ambundo amekutajia kushoto. Sasa hii imewasaidia hata hapa kuna mechi walifanya hii rotation still ili maintain. Ndio maana wakati tunaisifu Simba ile ilikuwa na utajiri huo. Walikuwa na kina Shiboub, kina Kahata, kina Chama, wakina nani Mkude, wakina Fraga, Boko, Makagere, Okwi. Yaani wachezaji walikuwa wengi. Inaopangwa A, B hiyo hiyo. Ndio maana kuna muda Manalo nilimsikia aliongea kwa jeuri sana. Hii Simba tunaweza kucheza mechi asubuhi siku moja na nyingine jioni tukacheza mkoa mwingine kwa sababu ya ile depth ya squad. Kwa hiyo Yanga hiyo anayo. Hiyo nadhani itawasaidia na Nabi naona ana hiyo tabia. Akishajua na mechi fulani muhimu kuna namna anaweza akazungusha wachezaji. Kwa hiyo hiyo hofu yangu tu ni kwamba wasicheze wale wale kwa kufululiza kwa muda mrefu, kwa sababu kikawaida mwili wa mchezaji ukicheza michezo 55 60 unaanza kupata fatigue ile ambayo iko very serious. Kwa hiyo maana yake huo ni msimu mzima na ni wachache wanacheza hizo mechi. Wengi wanaishia 38, 30 kwa sababu kuna kuumia, kuna kutokuwepo, kuna kadi za njano, kuna national team, unajua zile. Kwa hiyo unakuta mara chache na wengi unakuta makipa anadaka mwanzo, unaona namba moja wabadilishwi sana, ndo anacheza hizo mechi zote, unaelewa. Kwa hiyo kwa wao nadhani wanaweza. Simba tu iliwasumbua hapa katikati, walifanya changes za team ya timu yao, ukaona watu Chama hamna, Moses Phiri hamna, mara sijui nini hamna, kwa hiyo ikawaletea shida. Lakini kwa Yanga nadhani Nabi anajua kucheza na hiyo, haitowasumbua sana, labda tu watu wao wanaumia. Kwa kuna baadhi ya wachezaji ambao huwezi ku replace. Kwa mfano ukihitaji quality sana ya Djigui Diarra huwezi kuipata kwa Msheri. Ukihitaji quality sana ya Mayele huwezi kuipata kwa Makambo sasa hivi. Ukihitaji quality sana ya Jesus Moloko huwezi kuipata kwa Kisinda. Hawa wachezaji ngumu kwa replace, Faisal ngumu kwa replace. Ila wengine unaweza kumaliza nao dakika 90. Ila kuna quality fulani ukihitaji tu unaimiss. Kwa mfano labda nikupe tu mfano yule kipa wa Yanga Djigui Diarra. Of course ana basic za ukipa ukiondoa kuokoa michomo. Lakini kuna vitu muhimu vya ziada anafanya. Ngoja jamaa hapa. Lakini kwenye mpira wa kisasa kitu kufanya jambo kwa haraka ni kitu muhimu, kwa sababu unawavizia wapinzani wakiwa hawapo kwenye umbo la kawaida. Kwa hiyo kuna nafasi wanaacha, wewe unazitumia. Sasa yeye huwa akidaka tu analikimbia box haraka, anajipa hatua 5 6 zaidi, alafu anaanzisha shambulizi haraka, kitu ambacho mara nyingi sana Msheri huwa afanya, aidha kwa mkono au kwa kuupiga.
Na huwa anapiga aidha kwa Juma Shaban au Moloko, lazima kwa watu, kwa sababu wana speed, wanaifanya Yanga iondoke haraka. Kwa hiyo tayari ana advantage ya hatua mbili kwa mpinzani. Ikipigwa cross katikati ya kipa na beki, Yanga wanafika haraka kuliko wewe, inakuwa ni nafasi. Kwa hiyo Diarra anaifanya. Lakini kuna kitu kingine wanaita recycling. Kwa mfano mpinzani amepaki basi, umeshampigia pressure, unaona kabisa huyu anakaribia kuachia. Afu ghafla mtu kauokoa ule mpira, umevuka box katikati, unarudi golini kwako. Kipa akiwa mbali sana, akiusubiri ule mpira, maana wapinzani wanajipanga, wanatoka, au wanafanya kazi upya kuwarudisha. Sasa Diarra anafanya ile recycle ya mpira. Anatoka na kama mbali na 18. Anaireceive ile kwa ball control nzuri, afu haraka haraka anairudisha mpira ulipokuwepo. Kwa mpinzani anatoka tu hatua mbili, afu anajikuta pressure bado ipo kwake. Kwa hiyo vitu vidogo lakini very important kwenye transition ya mpira wa siku hizi. Lakini kingine ni ile sweeping goalkeeping ambayo huwa anafanya. Kipa ukisema ubaki sana kwenye box, kuna magoli ya 1-on-1 unafungwa. Yaani ukichelewa tu striker anagusa moja tu, fanya hivi ushafungwa. Lakini mara nyingi unaona anatokea anapiga kichwa, anatokea anaweka kifuani, anaokoa, anatokea anacheza kwa mguu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nadhani nchi nzima hii ya Tanzania sijaona kipa ambaye ana daraja hilo kwa kucheza hiyo aina ya football. Aisha ana grow vizuri na mimi nafurahia kwa sababu naona anapata challenge kwa mwenzie. Aisha alikuwa sio mzuri sana miguuni, lakini sasa hivi Aisha anapiga pasi ndefu kwa mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Of course kwenye michomo one among the best, lakini bado zile decisive moments hana nyingi sana kwenye mpira kama addition ya kipa. Kwa mfano tuliwahi kuona mechi ngumu sana ilikuwa Man City na Liverpool msimu huu, iliumana sana, kila ufundi ulitawala, ilihitaji moment of magic moja tu. Guess what? Aliifanya kipa Alisson Becker, alidaka mpira akawakataa wachezaji, akalikimbia box, akapiga pasi moja ndefu ikatoka juu ya walinzi wa Man City ikadunda mbele. Alikuwepo Mohamed Salah, aliwakimbia akafanya two one touch, goli. Goli ndio hilo liliamua mechi, alama tatu, lakini assist ni ya kipa kwa sababu ndo mambo ya kisasa yanavyoenda. Kwa hiyo kuna mechi inatokea kila mchezaji amefanya kazi yake inavyotakikana, kumeumana, unahitaji moment of magic moja, unaitoa wapi? Unashangaa kipa wako anakupigia pasi inadunda moja, striker anamaliza, story imeisha. So Diarra is one among the best.
Kuna raha sana kuzungumza na Abisai Steven. Manake haya sio mahojiano, ni mazungumzo, alafu ni darasa huru kabisa. Kuna vitu vya kujifunza kwa wachambuzi wanaochipukia ambao wana ndoto kubwa za kufika kwa walipo wakaka zetu au walipo kuwapita kabisa lipo. Abisai anaozungumza mchezo wa mpira kwenye picha rahisi sana kwa lugha rafiki na kila mtu anaelewa. Hata yule ambaye kwa mara ya kwanza anajifunza football atajua. Yacouba Songne anaonekana yuko anafanya mazoezi kama ndo anaanza maisha yake ya soka kwa mara ya kwanza. Alafu bwana Stephen Aziz Ki kaandika soon.
Kwanza
Unafikiri Yanga wanaweza dirisha dogo wakaamua wasende mbali kwenye hiyo nafasi ulizungumza ya ushambulizi wakamrudisha jina lake au?
mimi Yanga nitawaelewa kabisa wakifanya maamuzi yoyote kwa Yacouba. Of course Yacouba alikuwa top scorer wa Yanga kwenye ligi magoli 8, michuano yote alikuwa na goli kama 14 hivi. Aliwafanyia kitu kizuri sana. Nadhani hiyo walimlipa wakati ameumia, walimtibia wakajua yes, huyu akiwa fiti kumbe ana mchango. Lakini kuna baadhi ya maumivu ukiyapata kama binadamu unahitaji muda mwingi urudi kwenye fitness. Wakati wewe unarudi kwenye huo muda, timu haipo kwenye malengo hayo. Kwa hiyo ni ngumu kumatch na hayo mahitaji. Ndio maana nasema wakati mwingine mpira ni mchezo wa kikatili. Sio tu kwa sababu unafungwa dakika za mwisho unaumia, no, ni kwa sababu matukio kama haya. Daktari anaweza akamwambia Yacouba unahitaji kuwa nje miezi 8. Lakini ukishapona hiyo miezi 8 unahitaji mitatu ya kuanza tu kuuchezea mpira. Hiyo mitatu wewe unataka namba. Hiyo mitatu ndo Moloko yupo kulia, Tuisila yuko kwenye benchi. Morrison yupo kushoto, Faridi yupo kwenye benchi. Hiyo miezi yako ambayo unataka nafasi. Wachezaji wanne tayari wapo kwenye position. Nkani anaingia anakuwa mchezaji wa tano. Ambundo anakuja anakuwa wa sita. Sasa unakuta ni ngumu kumsubiri Yanga, kumsubiri Yacouba, kumuona kama anaweza kwenda na hii speed ya sasa. Na kwa mpira wa Nabi aliokuwa nao, of course alimtumia na kuonesha ana kitu, lakini ameshaoneshwa utamu na wachezaji wengine. Leo naamini hata akipona ana assignment ya kugombania namba kama wachezaji wengine. Sasa kwa Yanga ilivyo na Nabi katikati ya safari kuanza kujaribu kitu cha tofauti itakuwa ngumu. Wanaweza wakasema tumpe nafasi agombanie namba, akishindwa watamuoffload. Lakini vile vile wanaweza wakasema bwana huyu tusiriski, tumuoffload kabisa. Kwa mimi nitawaelewa Yanga kwa scenario yote. Haya mambo ya kwenye mpira yapo, wala hata sio ya kinyama. Yanatokea tu kwa sababu ya mahitaji muhimu ya malengo ya club, pressure iliyokuwepo kwenye mechi na wakati mwingine na vitu vya namna hiyo. Najua sasa hivi Yacouba anakuwa na hamu sana ya kucheza.
Kwa sababu Yanga imekuwa nzuri, inafunga, inashinda makombe, anatamani kuwa sehemu ya physicality, lakini sasa kutokana na fitness yake inaweza ikamkataa hiyo wakati mwingine. So mimi naamini ana wakati mgumu sana na anahitaji mwalimu wa saikolojia kumwambia hii Yanga uliokuwa unacheza sio hii. Sasa hivi kuna wachezaji sita kwa nafasi yako, Aziz Ki anaweza kucheza akawa saba, wewe ukirudi ugombanie namba, na wewe fitness yako ni ya taratibu. Kwa hiyo usijipe matarajio sana kwamba unahitaji kucheza dakika 90. Akiyakubali hayo ataenjoy maisha ya mpira. Lakini akisema hapana na deserve more, itakuwa ngumu kwake na hata kwa mwalimu.
Bwana Emilius Kipinga ndo kanifanya mimi niwepo hapa. Jina ni Emilius Kipinga. Nyuma ya kamera yupo Wizi Snad Junior, baba wawili. Lakini mimi ni Isike Fred the Eli Capitano. Sidhani kama kuna swali lolote kuhusu Yanga shirikisho, kuhusu Yanga kwenye dirisha dogo la usajili kimataifa na ligi ya ndani, kuhusu lile swali mko mnasema ni wakati wa Yanga kuanguka sasa kucheza mashindano matatu nimeambiwa hapa, shirikisho, ligi pamoja na Sports Federation Cup, Azam ile. Kumbe Yanga wana kosi kubwa ambalo wanaweza kucompete kwenye mashindano yote. Haya ni mazungumzo ya Lokoma na Abisai Steven, na ufunga huu mlango pap.